540. Dr. Mketo, tiba asili ndio asili yetu.
Bwana, bado tupo hapa Ruangwa na unakumbushwa kwamba Novemba 30 isiguswe. Bado tupo Ruangwa na tumerudi tena kwenye kijiwe chetu cha Ondoka Usemwe Mwarobaini Kauza, au sio? Jana tulikuwa hapa tulikuwa tunazungumza kabla ya kuelekea mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman. Na leo tumerudi tena kama ahadi yetu tulivyoahidi kwamba tutarudi tena. Na tuko na moja kati ya mashabiki ambaye atajitambulisha jina lake na atasema ni shabiki wa timu gani, na anasema sauti yake imekauka kutokana na kushangilia jana.
Asante sana, asante sana. Karibuni, karibuni, karibuni sana katika ofisi yetu hapa ili uweze kujipatia tiba asili, tiba
Mwanangu, wewe ni Yanga nini?
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
mbadala. Kumbuka
Jina lako na
Kwa majina naitwa Ujudu Fazajiji, si ni waleno fulani ambao tumezamia mchini hapa.
Mketo tiba asili, tiba mbadala. Hiki ni kituo cha tiba asili kwa ajili ya maradhi mbalimbali yanayokusumbua,
Ni mshabiki wa Simba kindakindaki, na hapa nilipo sauti yangu haiwezi kutoka vizuri kwa sababu jana nilikuwa na furaha iliyopitiliza.
ambayo unashindwa kupata suluhisho lake. Basi hapa ni sehemu salama kabisa ya wewe ili kuweza kupata huduma ya matibabu.
Kama utakumbuka ndugu mtangazaji, jana ulikuja hapa nikakuelekeza kuwa Yanga ametoka anapigwa 3-0.
Karibuni, karibuni sana.
Sema tu ni makosa tu ya forward, yule forward wa Al Hilal alienda na Diarra akashindwa kuweka kitu pale.
Mketo tiba asili, tiba mbadala. Tunatibu maradhi mbalimbali kabisa kwa kutumia dawa za asili, dawa za mitishamba.
Nikasema ahadi zangu zingekamilika za 3-0 pale, lakini alhamdulillah wamepata goli 2.
Tunatibu maradhi ya meno. Kama unasumbuliwa na maumivu ya meno, meno kutoboka, meno kutoa ganzi, fizi kuvimba, fizi kutoa damu, basi unaweza kuingia katika ofisi yetu ili uweze kujipatia matibabu.
Mashabiki wa Simba tunafurahi, na kikubwa zaidi niwaambie wana Yanga kwamba pale Yanga sasa hivi bundi ametagia. Sasa sehemu ya bundi akitagia mpaka kutotoa watoto inachukua takriban miezi 6.
Lakini pia tunatibu maradhi ya sikio. Kama unasumbuliwa na maumivu ya sikio, sikio kama linawasha ama linatoa usaha, ama sikio limeziba, basi pia matibabu hayo yanapatikana kabisa.
Kwa hiyo Yanga msimu huu bado sana, watasubiri sana. Na hii kitu ambayo inaendelea na Novemba 30 siku ya Namungo, utaamini dada, maiti nang'ang'ania shehe.
Tunatibu maumivu ya viungo, mgongo, kiuno, misuli.
nini hasa shida ya Yanga ilikuwa sehemu gani katika mchezo wa jana?
Basi tunatibu maradhi hayo. Lakini pia tunatibu maradhi ya miguu, maumivu ya miguu, miguu kama inakufa ganzi, miguu mizito, miguu kuwaka moto, matibabu hayo yanapatikana katika ofisi yetu hapa.
Shida ya Yanga katika mchezo wa jana pale katikati viungo, kwa sababu aliingia kiungo Duke, alianza kiungo Duke na kiungo Duke Abuya amecheza pale. Sasa kocha mgeni, kocha uzoefu na kikosi hana, akamtoa Duke Abuya akamuingiza huyu mzee ambaye tumemwacha Simba, huyu mzee Chama huyu.
Karibuni, karibuni, karibuni sana ili tuweze kuwapatia tiba asili, tiba mbadala. Karibuni, karibuni sana.
Sasa mzee Chama atajua kuzunguka kati pale. Kwa hiyo Yanga sasa pale mmiliki mipira katikati ya kuwepo, ndio kosa kubwa lilofanya Yanga.
Tunatibu pia UTI sugu. Kama unasumbuliwa na UTI sugu, basi karibu sana katika ofisi yetu.
Na ukiangalia sasa hivi Yanga waende dirisha dogo, wale wazee waachane nao.
Pia tunatibu maradhi ya miwasho sehemu za siri, tunatibu upele kwa watoto na watu wazima.
Sasa hivi Yanga pana wazee.
Basi maradhi yote hayo matibabu yake yanapatikana humu ndani.
Lakini ukiangalia takwimu za mchezo wa jana, on target Yanga ndio walikuwa nazo nyingi ukilinganisha na Al Hilal. Sasa pengine nini hasa ilikuwa shida?
Kupata huduma ya matibabu.
Na tukianza na goli la kwanza, huoni kama ni uwezo binafsi wa mchezaji wa Al Hilal ndio aliweza akasababisha akapata goli la kwanza?
Mketo tiba asili, tiba mbadala, tupo kwa ajili yako. Karibuni, karibuni sana.
Ni kweli ule ni uwezo binafsi wa mchezaji wa Al Hilal, na kama nilivyokuambia kwamba Yanga pale sasa hivi ni wazee, hawana nguvu.
Na humu tunatibu maradhi mbalimbali kabisa. Tunatibu maradhi ya uvimbe katika via vya uzazi kwa kina mama.
Kwa sababu mchezaji beki za Yanga ukimtoka hatua moja tu umpati tena mpaka unalifikia goli.
Pia tunatibu maumivu ya tumbo kwa kina mama. Tunatibu matatizo ya chango kwa maana ya kupata maumivu wakati wa hedhi.
Hata ule unasema Diarra mdaka mishale, Diarra mdaka mishale, ile Yanga ya Mayele alikuwa na beki bora.
Pia matibabu hayo yanapatikana. Lakini pia tunatibu matatizo ya uzazi.
Sasa hivi beki za maana hana Yanga, atasubiri sana.
Kwa wale ambao wanapata matatizo ya uzazi kwa maana wanashindwa kupata ujauzito ama wanaharibu mimba mara kwa mara, basi
Aende ajipange dirisha dogo, asajili wachezaji wapya.
Na goli la pili,
matibabu hayo yanapatikana katika ofisi yetu hapa.
Goli la pili ndo ai ai ai.
Lakini pia tunatibu maradhi mengi kabisa, maumivu wakati wa tendo, tunatibu maradhi ya bawasiri kwa maana ya gono, tunatibu maradhi mengi kabisa, tunatibu maradhi ya kifua, tunatibu maradhi ya mgongo, maradhi ya misuli, matibabu yote yanapatikana katika ofisi yetu humu ndani.
Hatari tupu, hatari. Yaani mtu amepokea boli, amedribble, anatembea naye. Huyu nani Mudathir haya anasimama tu anamwangalia mtu anaenda yule yule mpaka mtu anaenda kuweka kambani. Kiukweli Yanga sasa hivi wachezaji wao wamechoka. Wachezaji wa Yanga kiukweli sasa hivi wamechoka. Ninachoomba ndugu zangu sasa hivi waende wakae waangalie dirisha dogo.
Karibuni, karibuni sana.
Nini tatizo pale Yanga?
Na Mketo tiba asili, tiba mbadala tumekuja kukuletea huduma ewe mkazi wa Ruangwa na vitongoji vyake.
Ila kikubwa zaidi ambacho tunaona mimi mshabiki wa Simba, kikubwa kilichopo pale Yanga ni sasa hivi wanamiliki wachezaji wazee.
Basi usihangaike kwa matibabu sasa, ingia ndani ili uweze kupata matibabu.
Unzungumza na huyo wa Hamisa Mobeto huyu. Dagaa.
Sasa ukiangalia sasa hivi ndugu zangu wa Yanga, ukiangalia mchezaji performance ya Zikia sasa hivi haipo, performance ya Chama ndio imepotea kabisa, ameacha Simba huku huku.
Karibuni, karibuni sana. Mketo tiba asili, tiba mbadala. Kumbuka hii ndiyo asili yetu. Bila kusahau tunatibu vidonda vya tumbo.
Performance Mkude huyu ndio haonekani tu hata kwenye benchi lenyewe. Dube huyu pale Yanga kwanza pale Dube hasa anatakiwa ashtakiwe kabisa yani.
Tunatibu maradhi ya UTI sugu, maumivu ya tumbo, maumivu ya mwili, matibabu yote yanapatikana.
Kwa sababu huwezi kumuuza mchezaji milioni 700 anaenda kula anachokifanya cha maana hana.
Basi usihangaike sasa ndugu yangu, ili tuweze kukuhudumia.
Huku ligi kuu hata goli moja hana.
Ingia ndani katika ofisi yetu ili uweze kupata matibabu ya tiba asili, tiba mbadala.
Pale kiukweli Azam wanachokifanya pale ni utapeli. Wameuza mbuzi kwenye gunia. Wamesikia tu sauti wana Yanga, wakasema hatufaa huyo. Kwa hiyo Yanga wamenunua mbuzi kwenye gunia.
Haya, kata hiyo.